Naam, mwingine anasema kwamba mwanamke ni kweli ajistiri, halafu kaandika kite, sijui kafuta kitu gani hapa, inavyoonyesha ni kosa la spelling. Lakini anaendelea anasema abakishe sura na mikono. Mwanamke ajistiri, lakini abakishe sura na mikono, ila asijipambe. Niqabu anaweza kuvaa lakini si lazima, ama vipi? Kuna aya au hadithi? Maelezo marefu kuhusu masala haya na ukatia tu, sitaki kuambia katika aya la hadithi hiyo. Hadithi hiyo aya yenyewe tukaanza tukisoma tukaifasiri ni mwaka mzima, hizo khilafu za maulama. Kwa hivyo kifupi, wana kauli hizi wenye vioni, wana vioni wako wanaona kwamba nikabu kuvaa ni lazima kwa kuangalia maslaha, kwamba mwanamke uzuri wake wote umekusanyika katika uso. Mfahamiana? Yaani uso mwanamke ndio jambo la kwanza lenye kuvutia. Kwa hivyo kuondoa fitna, wanaona ufunike ule uso, na kwa kweli huu unawezekana kuwa ni katika mlango wa maslaha. Mfahamiana? Lakini wengine kwa mujibu waliofahamu aya wanaona uso si lazima kufunika, isipokuwa kama umeupamba tabani, kama walivyosema hapa, na halikadhalika viganja vile vile, kwa kuangalia dalili nyingine na aya ya Qur'ani ambayo kwamba imeashiria na dalili nyingine katika hadithi zilizokuwa zimeonyesha. Kwa hivyo hivyo ulivyosema wewe, kauli ipo wanavyuoni, na kauli ya pili kwamba uso kufunika ni lazima, kauli hiyo pia ipo vile vile, kwa sababu unaona dalili zao na wanaona kwamba uso mwanamke ndo wenye kuathiri zaidi, yani kumwathiri mwanamume. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.